أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا خاتم الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله، يا رحمة الله الواسعة ويا بابا نجاة الأمة. يا ليتنا ثم يا ليتنا كنا معكم فنفوز والله فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Katika Uislamu kuna mambo ambayo mwanadamu anaweza akawa hiari yake, ya wakati mwingine katika Qur'ani maamuzi yake mwenyewe, wakati mwingine yanaweza akawa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akawa ana maamuzi na mambo yale, manake anaweza kuchagua afanye au asifanye. Lakini mtu akishakifikia kiwango cha kuwa mu'min, Qur'ani inasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuwa mu'min wa kiume wala mu'min wa kike Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wanapohukumu jambo fulani katika Uislamu, wakawakisha wao wana maamuzi sasa kwamba wakipenda watafanya, wasipopenda hawatofanya. Waumini wa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawazuia. Muumini wa kweli maadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaamrisha atafanya, maadamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kasema atalifanya. Sasa muumini yuko namna hiyo. Ndio utaona kwamba katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa hiari ya kuamua Waislamu, hasa katika kuujenga Uislamu, hasa katika kuthabitisha Uislamu katika vifua vyetu. Kuna baadhi ya mambo Muislamu hakupewa hiari kabisa, aamue kwamba akitaka itakuwa na asipotaka haitokuwa. Katika miongoni mwa mambo hayo ni kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Utaona katika Uislamu na Muhammadin wa ali Muhammad, utaona katika Uislamu taqdimu mahabbati nabii Sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala kulli mahbub. Katika Uislamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hupendwa kuliko kitu chochote. Maana yake mwanadamu Muislamu hawezi kuwa na hiari nimpende mtume au nisimpende mtume, hakuna hiari hiyo, bal amri ni moja, kumpenda mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumetangulizwa kwa kila kitu, juu ya kila kitu. Kwanza kumpenda mtume. Ndio utaona katika Qur'ani, katika Suratu Tauba aya ya 24, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyotuvua mapenzi ya vitu vyote ambavyo vingalitutangulia kabla ya bwana mtume. Vitu vile vingelikuwa tunavipenda zaidi kuliko mtume mwenyewe, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akavivua vile kwetu, ili tusifikie visije vikawa zaidi ya mtume, ili visije kwenda kuwa katika vifua vyetu vitu vile ni zaidi ya mtume. Kwa Mwenyezi Mungu akaenda kuvivua kimoja kimoja. Katika Suratu Tauba aya 24 Mwenyezi Mungu anasema qul in kana abaukum wa abnaukum, ikiwa baba zenu nyinyi, wale baba zenu mnaowapenda, wa abnaukum, na wale watoto wenu mnaowapenda, wa ikhwanukum, na wale ndugu zenu mnaowapenda, wa azwajukum, na wale wake zenu mnaowapenda, wa ashiratukum, na wale jamaa zenu mnaowapenda, wa amwalun iktaraftumuha, na zile mali mnazozichuma. Mambo mangapi? Leo kuna mtu katika Uislamu ukimwambia wewe wapenda nini zaidi hapa duniani, wapenda kitu gani kuliko, utakwambia nampenda baba yangu. Mwingine utaambia wewe ni kitu gani sasa hivi lau ukiulizwa wapenda kuliko, mtu akwambia napenda wanangu. Lakini mtu mwingine lau ukimuuliza wapenda nini, akwambia napenda ndugu zangu zaidi, mimi napenda jamaa zangu. Lakini mwingine ukimuuliza akwambia mimi nampenda mke wangu kuliko kila kitu, mwingine nampenda mama yangu kuliko kila kitu ha? Lakini wengine wataenda mbali zaidi, mimi bwana, mali is everything, mali ndo kila kitu. Ndo na Qur'an nayo wenye mali wengi, watuhibbuna almala hubban jamma, jamaa wengi kwenye mali. Sasa mwingine atasema mali, bal Mwenyezi Mungu akaenda zaidi akasema watijaratun takhshawna kasadaha, na zile biashara ambazo nyinyi mwaziendea mbio. Kwa hiyo ukiwa sio wa mapenzi ya baba wala sio wa mapenzi ya nini ya watoto, wala sio wa mapenzi wa ndugu jamaa, yani sio katika sehemu yako, wala sio mpenda mali kuangukia katika vile kuwa katika watu wanaopenda mali. Basi waweza ukawa wewe ni businessman au business woman. Anasema watijaratun takhshawna kasadaha, ile biashara wewe unaweza usilale. Kuna mtu kwa kuwa anaipenda biashara yake atakosa usingizi kwa kusheka katika biashara yake. Sasa huyo anapenda biashara kuliko kila kitu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hata zile biashara ambazo nyie muogopa kupata hasara. Kisha akaendelea kusema wa masakinun tardhauna. Kuna watu wanapenda sehemu za kuishi. Kwa mtu ukimuuliza wewe unapenda nini, anasema mimi napenda niwe na nyumba nzuri. Na yuko mtu akapambana akajitoa akatengeneza nyumba nzuri, hata akimaliza kuswali tu yeye akawahi kurudi nyumbani kwake. Vipi, mimi napapenda nyumbani kwangu bwana, mmeandaa mazingira kunivutia nyumbani kwangu. Kwa kuna mtu anapenda pia maskan, ile sehemu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamwacha, yuko anayependa kuwa na kasri. Bwana mimi bwana anaishi kwenye kasri bwana, ndio furaha yake, ndicho anachokipenda. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi vyote hivi vikiwa kwenu nyinyi ahabba ilaikum min Allahi wa rasuli, mtavipenda hivi zaidi kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, wa jihadi fi sabilihi, na kule kupigania njia yake, fatarabbasu hatta ya'ti Allahu biamri, subirini adhabu ya Mwenyezi Mungu. Maana yake nini? Ukitanguliza Ukitanguliza baba ukampenda baba zaidi kuliko Mtume, jiandae na adhabu, kwa sababu Uislamu haukutakiwa hivyo. Ikiwa utawapenda wanao zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utasubiri adhabu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu umekuvua yote haya na umetanguliza mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala kulli shay, umetanguliza kuliko kitu chochote. Ndio utaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'un. Walijengwa namna hiyo masahaba. Mwenyezi Mungu anawaambia nyie, ikiwa kweli nyie mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nkule kumfuata Mtume, na kumfuata Mtume hakuwezi kutimia bila kuwa na mapenzi na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Panapotimia mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumpenda Mtume, basi kweli nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndo Mtume mwenyewe na yeye akaja akatilia mkazo katika maneno yake akisema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi. Hawezi kuwa mtu ni muumini wa kweli, Muislamu wa sawasawa, mpaka awe ananipenda mimi Mtume Muhammad kuliko mzazi wake. Wa waladihi, na awe ana kama Qur'ani ilivyosema, na awe ananipenda mimi kuliko mwanawe, wanasi ajma'in, awe ananipenda mimi kuliko mtu yoyote. Sasa we malizia ndugu, jamaa, marafiki, kuliko watu wote. Huyu ndo atakuwa muumini wa kweli, kwamba mapenzi yake yawe ni mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuliko kitu chochote. Ndo maana Umar bin al-Khattab siku moja akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam maneno haya, yasikilizeni vizuri. Mmoja wa masahaba anasema, kunna ma'an nabiyyi, tulikuwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa huwa akhidhun biyadi Umar. Bwana Mtume alikuwa amemshika Umar mkono siku moja, amekaa amemshika Umar mkono. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati amemshika Umar mkono, faqala lahu Umar, akamwambia ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, la anta ahabbu ilayya min kulli shay illa min nafsi, mimi nakupenda wewe Mtume kuliko kitu chochote isipokuwa tu linapokuja swala la nini, la nafsi yangu. Maanake Umar bin al-Khattab anasemaje? Mimi nakupenda wewe Mtume kuliko babangu, kuliko mamangu, kuliko wanangu, kuliko jamaa zangu, kuliko mali yangu, kuliko kitu chochote kile. Swala limebaki moja tu, illa min nafsi, isipokuwa mimi. Likija swala baina ya nafsi yangu na Mtume, kwanza nitaitazama nini? Nafsi yangu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Umar bin Khattab, faqala an-nabi la walladhi nafsi biyadihi, akamwambia hapana, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, hata akuna ahabba ilaika min nafsik, ili ufikie mapenzi ya sawasawa mpaka uwe unanipenda mimi Umar kuliko unavyoipenda nafsi yako, unipende kuliko unavyopenda nafsi yako. Umar ibn al-Khattab akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa innahu alana wallah, akamwambia sasa hivi nakupenda ewe Mtume kuliko nafsi yangu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia alana ya Umar, sasa hivi wanipenda sawa sawa. Hayo ndo mapenzi. Maana yake kwa lugha nyingine, Bwana Mtume anatuamisha na masahaba wamefahamishwa kwamba hakuna kilichokuwa zaidi ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumpenda kunaanza, ndo kila kitu kinafuata.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Ndo maana mmoja wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tunaambiwa Jaa rajulun ila rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqal ya rasulallah, ya rasulallah kaifa taqulu fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim. Huyo amemfuata Bwana Mtume akamwambia, hivi Mtume wasemaje? Kuna mtu anawapenda watu fulani, lakini katika kule kuwapenda watu fulani hajakamatana nao, hayuko pamoja na wao, yeye anakuwaje? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, almar'u ma'a man ahabba, mtu atafufuliwa na yule anayempenda. Ikiwa mimi nitampenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nitafufuliwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa mimi nitampenda Abu Jahali, nitafufuliwa na nani? Na Abu Jahali. Nikiwa mimi nitapenda Itratun Nabi, nitafufuliwa na nini? Na Itratun Nabi. Ikiwa mimi nitapenda Bani Umayya, basi nitafufuliwa na nani? Na Bani Umayya. Ndo maelekezo ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bal kubwa zaidi, kuna sahaba mmoja alikuja akamwambia Bwana Mtume, watuelezea stori sana za siku ya Kiyama, watuelezea stori sana za siku ya Kiyama, ewe Mtume. Akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, akamwambia akhbirna ani saa, lini? Hebu tuambie hicho kiyama hasa lini? Tuambie hicho kiyama lini? Basi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuuliza huyu sahaba, wa madha a'adatta lah, ya ichi kiyama lau nikikwambia nkesho umeandaa nini? Nikikwambia kiyama nkesho, tukiamka tu kesho nkiyama, umeandaa nini? Sahaba huyu akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la shay'a illa anni uhibbu Allaha wa rasulah. Akasema mimi sijaandaa chochote, lakini nilicho nacho mimi, investment yangu ya siku ya Kiyama nayoitegemea ni kwamba mimi sahaba wako nampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuliko kitu chochote. Allahumma salli ala. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, anta ma'a man ahabbta, basi utafufuliwa siku ya Kiyama na yule unayempenda. Maana yake kwamba kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ni katika njia za kumweka mtu nafasi nzuri siku ya Kiyama. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka hiari, ikawa hana hiari Muislamu. Wajibu Muislamu kumpenda mtume kuliko chochote, huo ni wajibu. Hakuna choice, hakuna kufikiria. Maadamu ni Muislamu, kumpenda mtume ni wajibu. Bal pengine ambapo hakukuwekewa hiari ya Muislamu kuchagua baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi Uislamu ukaenda mbali. Kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna nini? Kuna hubu, kumpenda. Kuna hiari kule, lazima mumpende. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, mpendeni na mfuate Mtume. Tena hauwezi ukawa na imani bila Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha pakaja level ya pili, kachunguze baina ya alhubbu walmawadda. Je, hivi vitu viwili hivi vina tofauti gani? Taban alhubbu akbar a'ammu min almawadda. Hubu ni kubwa zaidi na ina nafasi kubwa zaidi kuliko nini? Kuliko mawadda. Maana yake alhubu inaanza kisha ndo nini? Kisha ndo mawadda. Na ni kwa nini mawadda yanafuata? Kwa sababu yako ndani ya nini? Ya Uislamu. Unajua hubu ilikuwa ikitengenezwa kwa asiyekuwa Muislamu, kisha avishwe ule Uislamu, atakapokuwa na yale mapenzi kampenda Bwana Mtume, kavaa ile hubu. Yana mapenzi ya nje na ya ndani kwa Mtume sallallahu alaihi, ana hisia kamili. Sio imani yetu leo, imani isiyokuwa na hisia. Alhubu ni inakuwa pamoja na nini? Na hisia. Na hubu katika miongoni mwa mambo yake Ni kule kuonekana athari zake nje, athari zake nje, tofauti na nini? Na mawadda. Ili mtume awe na uhakika kwamba wewe ampenda, aonekana vipi nje. Kwa hiyo utaona alhubbu lahu athar, kwamba ile hubu athari yake ni ya nje, inaonekana kivitendo. Ulichoamrishwa ulifanya. Ndio maana ukaona alhubbu yastalzimul ittiba, kwamba hubu inapelekea nini? Kufuata, kwa sababu kufuata ni athari ya ile hubu yenyewe. Lakini almawadda ni kitu ambacho kimeshaandaliwa, kimetengenezwa, kilipotengenezwa ndipo kikakaa sasa, kikahifadhiwa pale, kipo. Ukitaka uelewe zaidi, tazama kabla ya ndoa Uislamu unasemaje? Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, sio? Wanaume wameumbiwa kuwapenda nini? Wanawake, kwa kuangalia tu vile anampenda sura, baby face, anampenda boda, anampenda namna, yani ana vitu vyake anavyompenda, zote zile ni hubu. Lakini wakishaingia katika ndoa, sasa yale mapenzi yale ya hubu yakawa na athari nzuri mpaka wakaoana, kwa sababu vilivyosababisha kuoana ni namna muamala wao mzuri uliotokana na ile hubu. Sasa ikishakuwa ile muamala wao mzuri, wakaoana. Sasa wakishaoana pale, pana kitu kikubwa ambacho sasa kinakuwa baina yao, ambacho kitu hichi kinakuwa na mambo mawili. Moja, kunakuwa na ukamilifu; namba mbili, panakuwa na huruma, na ndio penye mawadda pale. Mwenyezi Mungu anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Unaona kwamba baada ya hubu ile kisha mshaoana, sasa hawa wawili walioana hawa, pana mapenzi ya dhati, maana yake ukamilifu upo na kila mmoja huvutiwa na ukamilifu wa mwenzake, na rahma vile vile, huruma ipo, na kila mmoja huvutiwa na nini? Huwa na huruma na mwenzake, kila mmoja ana huruma na mwenzake. Ndio utaona Ahlul Bait alayhimus salam pameenda katika vifua vya Waislamu na waumini, pakaenda kutiwa almawadda. Maana yake nini? Kwa maana Ahlul Bait alayhimus salam wana ukamilifu ambao unamvutia kila nini? Kila Muislamu. Ndio innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sio ukamilifu waliokuwa nao unatuvutia, kwamba viumbe pekee watakatifu waliokingwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na madhambi, wamekingwa na machafu, wamekingwa na kila baya, watakatifu katika ulimwengu wa Kiislamu baada ya Bwana Mtume wao. Nukta kutuvutia. Ndio utaona pia hata katika maneno mengine Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema inni tarikum fikum thaqalain, mmekuachieni vizito vingapi? Viwili. Nukta ya kutuvutia kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katuachia vizito viwili. Kio cha kwanza kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yamvutia kila Muislamu. Cha pili ni kizazi chake, watu wa nyumba yake. Wanafanyaje? Wanatuvutia mawadda. Allahumma salli ala Muhammad wa ahli. Sasa na wana nukta ya pili, rahma. Rahma, una huruma wewe na kizazi cha Bwana Mtume. Kule kwenye hubu Qur'ani nasema ashiddau ala al-kuffari. Waislamu walikuwa kwa ile hubu ya Bwana Mtume na Uislamu wao walikuwa ashiddau ala al-kuffari, lakini baina yao ruhamau bainahum. Una rahma wewe, una huruma wewe. Unamuangaliaje al-Imamu al-Hasan katika ukamilifu wake tu, katika ukamilifu wake? Wamwangaliaje al-Imamu al-Hussein na pale aliposibiwa na yale aliyomsibu? Wamuonaje al-Imamu al-Hasan? Wamuonaje al-Imamu al-Hussein? Wamuonaje Bibi Fatima? Wamuonaje nani? Hakadha na kuendelea maimamu 12. Sasa utaona ndo Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapachika yale mawadda ili tupate ukamilifu wa Ahlul Baiti na ile rahma na ule huruma kwa Ahlul Baiti. Ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba.
Waambie ewe Mtume Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, waambie sikutakeni kitu chochote. Waona jambo jingine ambalo halina nini? Hiari. La kwanza mmesema kumpenda Mtume hakuna nini? Hakuna hiari. Lakini jambo la pili ni hili, halina hiari kwa Muislamu. Yaani Muislamu ana hiari ya kusema nimpende Ali au nsimpende, hakuna hiari hiyo. Muislamu ana hiari nimpende al-Imamu al-Hasan au nisimpende, hakuna hiari. Muislamu ana hiari nimpende Bibi Fatima au nsimpende, hakuna hiari hiyo. Uislamu una hiari, mimi maamuzi yangu nkakaa nimchague al-Imamu al-Hussein au simchague, hakuna hiari. Nimpende au simpende, hakuna hiari. Ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupendwa kwao. Ndio maana ilipoteremka aya hii, mmoja wa masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, Ibn Abbas hibrul umma, ambao mafunzo ya Uislamu ni wino wake, wino wake. Tafsiri za Qur'ani tunazosoma wino wa Ibn Abbas. Knowledge kubwa katika Uislamu ni nani? Ni Ibn Abbas. Sasa Ibn Abbas anatuambia nini? Kwa sababu hapo Mwenyezi Mungu qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, lakini hajasema fulani na fulani na fulani na fulani, hajataja majina, hajataja majina. Sasa wakutuambia nani ni nani? Ni Mtume mwenyewe. Sasa Ibn Abbas anasema lamma nazalat, ilipoteremka qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, qalu ya rasul Allah, masahaba Bwana Mtume wakamuuliza, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, man qarabatuka haulai alladhina wajabat alaina mawaddatuhum, wakina nani hao tena? Wewe tayari sitokupenda Mtume kuliko kila kitu. Haya, wakina nani hao wa ziada ambao Mwenyezi Mungu sasa anatuondoshea hiari pia atuambia lazima sisi kuwapenda? Wakina nani hao wa ziada baada ya Mtume? Ibn Abbas anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akajibu, qala Aliyun wa Fatimatu wa banahuma, ni Ali na Fatima na watoto wawili watokanao na Aliyu na Fatima, yani Al-Hasanu wal-Husain. Sallallahu. Ndio maana Al-Imamu Zainul Abidin katika maaraka ya Karbala, katika majlis ya Abu Fadhl al-Abbas, Ahlul Bait hawakupata hichi kipengele cha pili, rahma katika umma wa Kiislamu. Tazameni Bibi Fatima, ile mawadda ambayo nimesema ina nukta mbili. Ya kwanza ni ukamilifu, kamal. Wanao ni viumbe watukufu baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nukta hii katizameni, yazungumzwa, imejaa katika vitabu vyetu Waislamu. Kamal wana nukta ile inayotuvutia sote, wakitajwa fadhila zao, sifa nyingi, lakini walikosa ile rahma, ruhamau bainahum. Bibi Fatima, masaib ya Karbala ni silsila, ni maona njia ilitembea, mapito yalikuwa. Bibi Fatima kabla Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajafariki, siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa amekaa na wake zake. Bibi Fatima yuko, Bibi Fatima yuko min baini azwaji nabi. Mazungumzo na hadithia Bibi Aisha. Bibi Aisha anahadithia mazungumzo haya, anasema tulipokuwa tumekaa sisi wake za Bwana Mtume, alikuwa Bibi Fatima yuko baina yetu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, min baini azwaji nabi wa Fatima, baina ya wake za Mtume na Bibi Fatima, fadaa Fatima, akamuita Bibi Fatima. Bibi Fatima akamsogelea Mtume. Mazungumzo yote yalikuwa mazungumzo ya wazi, wake za Mtume wakisikia.
Lakini hapa Bibi Fatima alipomsogelea Mtume, Mtume akamnong'oneza Bibi Fatima. Alipomnong'oneza Bibi Fatima, Bibi Fatima akalia sana, akalia sana. Wake za Bwana Mtume wakashangaa, ameambiwa nini huyu? Mbona kilio chote hichi? Akalia Bibi Fatima sana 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 sana, kwa sababu Bibi Fatima, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa na mambo mawili, nguzo mbili kubwa. Alipokuwa Bibi Khadija alaiha salam, ambaye alitumia mali zake, alitumia nguvu yake kubwa, alimtengenezea Bwana Mtume kizazi mpaka ikaja ikashuka Suratul Kauthar, mpaka kabaki Bibi Fatima, ambao kupitia Bibi Fatima ndo apata nani na masharifu kwa Ali bin Abi Talib kukumuoa nani? Bibi Fatima. Alikuwa rukunu na asasi, alikuwa ni msingi kwa Mtume, kama ambavyo Bibi Khadija alikuwa ni nguzo kwa Mtume. Bibi Fatima akachukua majukumu yale ya mama yake Bibi Khadija, kule kuplay pati kwake alikoplay Bibi Khadija katika Uislamu mpaka Uislamu ukasimama. Bibi Fatima akaplay part kwa Mtume. Ndio utaona siku moja wakati namna Makoreisho walipokuwa wakimuuzi Bwana Mtume, alikuja mmoja akamletea matumbo yale ya ngamia, matumbo ya ngamia, ametoka kuchinja ngamia wake huko, ana madamudamu, akatoa matumbo, akaona hakuna katika zile nyama zote, hakuna cha kwenda kumtupia Mtume wala kumpiga nacho Mtume zaidi ya yale matumbo yale. Akachukua yale matumbo ana damudamu, kisha akaingia nayo msikitini, akasubiri Mtume awe anaswali. Alipomuona Mtume anaswali, akampachika, anasujudu tu, akampachika yale matumbo yote, akamwagia mauchafu yote. Bibi Fatima akalisikia, akatoka mbio, akaenda kwa baba yake, akafika akamtolea yale. Kisha Mtume akamwambia mpe nguvu baba yako, mpe nguvu baba yako. Sasa wakati anapewa siri ya kwanza alilia sana Bibi Fatima. Kisha hapo hapo Bibi Fatima wakati analia, kalia kalia, kisha Bwana Mtume akamwambia njoo tena. Akamsogeza tena, akamnong'oneza. Alipomnong'oneza akacheka sana, kicheko cha furaha, kana kwamba sio yule alokuwa analia. Wake za Bwana Mtume wakamuuliza Bibi Fatima, je, Bwana Mtume alipokunong'oneza ulilia sana, kakunong'oneza nini? Kakunong'oneza nini? Na baada ya kilio akakunong'oneza ukafurahi sana, alikunong'oneza nini? Bibi Fatima akamjibu mmoja wa wake za Mtume akamwambia, aliponong'oneza mara ya kwanza nkalia, ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ananiambia, mtu wa kwanza kuzungumza naye na kumwambia, alikuwa ananiambia mimi Bibi Fatima kwamba baada ya muda mfupi mimi naondoka duniani. Nikalia sana, sina nilichobaki nacho. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye anapendwa na watu wote, ambao mapenzi yake ni wajibu juu ya kila kitu, anasema pale nililia sana. Lakini kisha akaniambia mara ya pili, akaniambia, Bibi Fatima, hauriziki kuwa sayyidatun nisai ahlil janna wa sayyidatun nisai alalamin? Hivi huriziki wewe Bibi Fatima kuwa ndio bibi wa peponi? Uridhiki wewe Bibi Fatima kuwa ndio mwanamke bora kuliko wanawake wote ulimwenguni? Anasema Bibi Fatima, ndio nikacheka kwa furaha. Kisha akasema, akanambia, na wewe ndo wa kwanza kunijia. Katika wangapi? Qul la as'alukum alayhi ajra. Baada akiondoka Mtume duniani, kisha anaambiwa Bibi Fatima, wewe ndo utakuwa wa kwanza kunifuata. Kile kikamfurahisha Bibi Fatima kwamba baada fitratin min zaman, baada ya muda fulani atakutana tena na nani? Na baba yake. Huyo ni Bibi Fatima. Sasa Bibi Fatima na kizazi chote hicho tulichokitaja, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesimika, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesimika na ameondosha maamuzi kwa Muislamu Kwamba eti wewe una maamuzi nimpende Bibi Fatima au nisimpende, nimpende Ali au nisimpende, nimpende Hasan au nisimpende. Ni wajibu kuwapenda hawa. Sasa Al-Imamu Zain al-Abidin katika vita vya Karbala tunaambiwa lamma jia bi Ali bin al-Husaini asiran, alipochukuliwa mateka baada ya kuuawa al-Imamu al-Husaini alayhi salam, amechukuliwa mateka al-Imam Zain al-Abidin akapitishwa katika mji wa Sham akiwa ni mateka. Kama rajulun min ahli Shami, akasimama bwana mmoja katika watu wa Sham alipomuona anapitishwa mateka al-Imamu Zain al-Abidin, faqal, yule bwana akasema, alhamdulillahi alladhi qatalakum wa ahlakakum. Muislamu ni Muislamu, akamwambia al-Imamu Zainul Abidin, namshukuru Mwenyezi Mungu aliyekuwa ni nyinyi kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na akakuangamizeni. Al-Imamu Zainul Abidin aliposikia fatawaqafa, akasimama. Aliposimama al-Imamu Zainul Abidin akamwambia, aqra'ata al-Qur'ana, akamwambia umesoma Qur'ani kweli wewe? Una chochote katika Qur'ani wewe? Hivi wewe wasoma Qur'ani? Yule bwana akamwambia al-Imamu Zainul Abidin, naam. Akamwambia ndiyo, mimi naisoma Qur'ani. Qal, akamwambia aqra'ta, je, katika kusoma kwako Qur'ani umesoma qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba? Katika kusoma kwako Qur'ani umefika katika aya hii kwamba mimi sikutakeni malipo yoyote ila mapenzi kwa watu wa nini, wa karibu. Qala naam, akasema aya hiyo nimeifikia. Qala, akamwambia fanahanu alqurba ya Shamia, sisi ndo watu, ni lazima kwenu nyinyi kutupenda, hao ndio sisi. Na ndio maana utaona leo wanapotajwa Ahlul Bait alayhimus salam, mazungumzo yanakuwaje? Yanakuwaje mazungumzo? Leo watu wamekaa, ameenda kufanywa al-Imamu Ali alayhi salam kwamba al-Imamu Ali huwa Mashia. Na leo ukienda kumzungumza al-Imam Ali katazamani katika mitandao, leo akienda kuzungumzwa al-Imam Ali kana kwamba al-Imam Ali ni wa Mashia, akizungumzwa al-Imam al-Hasan kana kwamba al-Imam al-Hasan wa nani? Wa Mashia. Akizungumzwa al-Imam al-Hussein kwamba kana kwamba ni wa Mashia. Sio Qur'ani imeteremka wajibu kwa kila Muislamu kuwapenda. Al-Imam Shafi'i, madhhab wafuasi wengi wa East Africa ni madhhab ya al-Imam Shafi'i, na utaona namna al-Imam Shafi'i alivyokuwa na tawfiq. Wafuasi wengi ni wa al-Imam Shafi'i, bal hata wale ambao ni far'un min Bani Umayya, wale ambao pia ni msingi wa Bani Umayya na ni tawi la Bani Umayya na ni kusimamia kanuni za Bani Umayya, mpaka na wao pia wakaona kupata wafuasi, wakaita na misikiti mingine ni misikiti ya nini? Ya al-Imam Shafi'i. Ukuta msikiti wa Msalafi anasema huu ni Masjidul Imam Shafi'i. Kweli anamjua al-Imam Shafi'i yule? Kweli anayo yale ya al-Imamu Shafi'i yule? Hana. Sasa al-Imamu Shafi'i katika maneno yake mazuri na katika mafunzo anayotufunza kuhusu aya qul la as'alukum alayhi ajra, al-Imamu Shafi'i katika maneno yake mazuri anasema, ya ala baiti rasulillah, enyi familia ya Bwana Mtume, hubbukum faradun min Allahi fil Qur'ani anzala, kupendwa kwenu wajibu. Mtastaajabu Muislamu kuona kwamba anahisi ana hiari. Imamu Shafi anasema hakuna hiari hiyo katika Uislamu. Anasema kupendwa Ahlul Baiti ni faradhi ambayo faradhi hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaishusha katika Qur'an. Kisha akasema al-Imamu Shafi'i, yakfikum min adhimi al-fakhr annakum man lam yusalli alaykum la salata la.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa Alimamu Shafii alikuwa anakusudia nini? Mwelewa alikuwa anakusudia nini? Wajibu ulioteremka katika Quran ni qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Asiyemswalia mtume hana swala. Anamaanisha nini Alimamu Shafii? Anasema wa ila anna salata ala nabii wa alihi wajibatun fi tashahud. Anamaanisha kwamba kumswalia mtume na kizazi chake ni wajibu katika tashahud. Tena tashahudi gani? Ni wajibu katika tashahudi pale wakati wa swala. Wa illa, anasema faman tarakaha batalat salatuhu, atakayeacha tashahudi, yani maana yake anatuambia Alimamu Shafii, swala yako wewe Muislamu haitimii bila Ali, swala yako wewe Muislamu haitimii bila Fatima, swala yako wewe Muislamu haitimii bila Hasan, swala yako wewe Muislamu haitimii bila Hussein. Swala yako inamhitajia Hasan ili ikawe sawa sawa, swala yako inamhitajia Ali ili iwe sawa sawa, swala yako inamhitajia nini? Fatima. Kwa hiyo ukiwa unaswali ukasema Allahumma salli ala Muhammad, ukanyamaza, haukusema wa ala ali Muhammad, anasema swala yako ni batili. Al-Imamu Shafii, swala yako yote akaiswali ni ya dhuhuri yako, ni alasiri yako, ni magharibi yako, ikikosa katika tashahud kumswalia mtume na ali zake, swala hiyo ni batil kwa mujibu wa al-Imamu Shafii. Bal al-Imamu Shafii, sisi katika ulimwengu wa leo changamoto tunayoipata ni ipi? Katika changamoto tunayopata katika ulimwengu wa leo ni kwamba leo watu wakaweka vikao wakawa wamzungumza Ali bin Abi Talib, au Mashia, wakamzungumza al-Imamu al-Hasan, huyu ni Mshia, wakamzungumza al-Imamu al-Hussein, huyu ni Mshia. Yani wakiwazungumza wale ahlul kisa, Mshia. Sasa ili halikuwa tu katika media za leo unazoziona, katika propaganda za leo, katika ile siasa ya Bani Umayya, katika ile nguvu ya Bani Umayya, haikuwa leo tu, bal hata katika zama za al-Imamu Shafii ilikuwepo. Al-Imamu Shafii katika tuhuma kubwa aliyotuhumiwa al-Imamu Shafii nkutuhumiwa kuwa ni Mshia. Ambiwa katika tuhuma kubwa aliyotuhumiwa al-Imamu Shafii nkutuhumiwa ni Mshia. Hivi mwajua kwa nini alituhumiwa ni Mshia? Sababu ya kwanza iliyopelekea kutuhumiwa al-Imamu Shafii kuwa ni Mshia ni kwa sababu ya mapenzi yake makubwa baada ya Bwana Mtume kumpenda Ali, kumpenda Hasan, kumpenda Hussein, kumpenda Bibi Fatima, akatuhumiwa. Ndo katika maneno yake mazuri anayasema, na mimi nayanukuu katika tuhuma hizo alizotuhumiwa al-Imamu Shafii, akawajibu wale wenye kumtuhumu. Shafii alikuwa na majibu. Pengine wewe ukituhumiwa tu una majibu. Al-Imamu Shafii alikuwa akituhumiwa kisha akitoa majibu. Katika majibu aliyotoa Al-Imamu Shafii anasema, in kana rafdha hubbu ali Muhammad, ikiwa ushia ni kupenda kizazi cha Bwana Mtume, faliyashhadi thaqalani anni rafidhi, basi majini na watu washuhudie kwamba mimi Al-Imamu Shafii mimi ni mshia. Ikiwa ushia nkupenda nini? Nkumpenda Ali. Wanasiasa Bani Umayya walienda kuifanya ile aya kama kupenda kul la as'alukum alayhi ajra, kupendwa ahlul baiti, ikaanza kufanywa ile jambo kupendwa kule kwa watu maalumu tu, sio kwa Waislamu wote. Sasa al-Imamu Shafi anasema ikiwa kuwapenda ahlul baiti alayhimus salam ndiyo ushia, basi majini na watu wajue kuwa mimi ni nani? Ni mshia. Bal al-Imamu Shafi'i katika mazungumzo mengine anasema tulikuwa tukikaa lau kwa kikao kikawa, katika kile kikao anatajwa Ali, katika kile kikao anatajwa Fatima, katika kile kikao anatajwa Hasan, katika kile kikao anatajwa Hussein. Tukiweka vikao kama hivyo, majlis kama hizo, anasema panazuka pia tuhuma. Katika tuhuma zinazozuka ni yeye mwenyewe anataja al-Imamu Shafi, anasema idha fi majlisi nadhkuru aliya, ikiwa tumekaa katika kikao kisha tukamtaja nani? Ali.
Katika hadithi nyingine, katika mapokezi yake mengine inasemekana amesema, idha fi majlisi dhakaru aliya, lau pakiwa na majlis akatajwa Ali, akatajwa Ali wasibtaihi, na wale wajukuu wawili wa Bwana Mtume Hasan na Hussein. Lau kile kikao kimemtaja Ali kikamtaja Hasan na Hussein, anasema wa Fatima Zakiya, kisha na wakamtaja Bibi Fatima katika kile kikao. Anasema al-Imamu Shafi, yuqalu, anasema watu walikuwa wanaambiwa tajawazu ya qaumi hadha, acheni nyinyi watu hili, fahadha min hadithi rafidhiya, haya ni katika mazungumzo ya Mashia. Nani? Al-Imamu Shafi anasema tulikuwa tukiambiwa lau pakiwa na kikao eti tumekaa sisi, azungumzwa Ali, azungumzwa Fatima, azungumzwa Hasan, azungumzwa Hussein, waja watu kisha wakatuambia nyinyi acheni mazungumzo hayo ya kumtaja mtaja Ali, ya kumtaja Bibi Fatima, ya kumtaja Hasan, ya kumtaja Hussein. Kwa nini? Kwa sababu hayo ni katika mazungumzo ya nani? Ya Mashia. Al-Imamu Shafi. Bal kubwa zaidi, Al-Imamu Shafi'i akatolea majibu hilo alipoambiwa, akiambiwa acheni katika mazungumzo ya Mashia. Al-Imamu Shafi'i anasema bari'tu ila al-muhaymin min unasin yarawna ar-rafdha hubba al-fatimiyya. Anasema Mwenyezi Mungu aniweke mbali na watu ambao wanaona kukipenda kizazi cha Bwana Mtume huku wa Mshia. Mwenyezi Mungu anitenge wasije katika vikao vyangu mimi al-Imamu Shafi, wasihudhurie katika vikao vyangu wale wanaona kwamba kutajwa Ahlul Bait alayhimus salam, kizazi cha Bwana Mtume ni ushia. Mwenyezi Mungu anitenge nao mwenyewe tu aghairu kwa asije katika vikao vyangu vya kutaja Ali, Fatima na Hasan na Hussein. Bal tawassuli ya al-Imamu Shafi'i, tawassuli ya al-Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i ilikuwa akitawasali na Mtume, level ya kwanza, daraja la kwanza kubwa zaidi. Imamu Shafi'i katika tawassuli yake ya kwanza hutawasali na nani? Na Mtume. Kisha al-Imamu Shafi'i tawassuli baada ya Bwana Mtume, tawassuli katika level ya pili, eh? Sio ile tu tawassuli kwanza na Mtume kisha auliya illa. Bwana we, bwana tupeleka haraka. Unasema tawassul eti ni Mtume baada ya Mtume kisha auliya. Al-Imamu Shafi'i anasema mimi tawassuli yangu kwanza ni Mtume, kisha baada ya kutoka Mtume tawassuli yangu ni Ahlul Bait. Ndio akawa anasema al-Imamu Shafi'i, alu nabii dhari'ati, kizazi cha Bwana Mtume ndo njia yangu mimi al-Imamu Shafi'i, ndo mapito yangu, mapito yangu ndo njia yangu ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena akasema wahum ilaihi wasilati, mimi kumfikia Mwenyezi Mungu, kumfikia Mwenyezi Mungu vizuri ni kumfikia Mwenyezi Mungu kupitia nani? Ahlul Bait alayhimus salam. Hii ndio njia yangu ya kumfikia. Tena tawassuli yake sio katika mambo ya kipuuzi nyuma bwana, sio katika mambo ya kipuuzi, eh? Ile kwamba oh bwana, mimi nataka mke nafanya tawassul, eh? Mimi nataka mali ufanye tawassul, nataka biashara yangu nzuri nataka tawassul. La, al-Imam Shafi'i tawassuli yake ilikuwa katika jambo kubwa sana, katika kutawassuli na Ahlul Bait. Alikuwa anasemaje katika maneno yake? Asema arju bihim u'ta ghada, ninatarajia kesho siku ya Kiyama kupitia hawa Ahlul Bait alayhimus salamu, biyadil yamini sahifat. Kupitia nani? Ahlul Bait. Anatarajia kitabu chake al-Imamu Shafi'i atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia insha Allah, lakini bitawassuli, kwa kupitia nani? Ahlul Bait. Arju bihim u'ta ghada, nataraji kesho mimi kupitia hawa Ahlul Bait, natarajia kesho mimi kupewa biyadil yamini sahifati, kupewa kwa mkono wa kulia kitabu changu. Na nyinyi mwasoma, kasomeni Qur'an. Siku ya Kiyama katika mazingira yanayotafsiri mtu wa peponi na mtu wa motoni ni mazingira ya kupokea kitabu chako. Utakipokeaje?
Yale mazingira la kupokea kitabu chako. Sasa yule mwenye kupokea kwa mkono wa kulia min ahli janna, katika watu wawili wa peponi, na yule mwenye kupokea kitabu chake kwa mkono wa kushoto min ahli nari. Ndio anasema al-Imamu Shafi'i, arju bihim u'ta ghada, natarajia mimi kesho kitabu changu kupitia hawa, bihim biyadi al-yamin sahifat, mpewe kitabu changu kwa mkono nini wa kulia. Huyo ni al-Imamu Ash-Shafi'i. Hao ndo Ahlul Bait. Hakuna khayar, hakuna maamuzi. Ndo Qur'ani katuweka wazi kwamba Muislamu wa maana kabisa, Muislamu wa sawasawa, mu'mini wa sawasawa, akasema Qur'ani katufunza, wama kana limu'mini wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Muislamu ana hiari, Mwenyezi Mungu kasha amrisha. Huyo ni al-Imamu Shafi'i. Kwa hiyo ndugu zangu, kuwapenda Ahlul Bait hakuna hiari, na ukifanywa katika mitego ambayo tunaangukia leo katika ulimwengu wa leo, kawatizameni jamaa wa leo, mpaka anaona aibu hata mtoto akizaliwa eti kumwita Ali. Sasa hivi ulimwengu namna ulivyofika. Nini siasa ya Bani Umayya? Katika darsa yangu nitakayoendelea kesho, nitakuonyesheni namna Bani Umayya walivyofikia haya mafunzo haya ya Uislamu, namna walivyofanya fanya Bani Umayya mpaka leo mambo yakawa ndivyo sivyo. Leo ukimtaja Ali waonekana mshia. Imekuja bure? Haikuja bure, ni mikakati, mipango. Kwani leo katika Uislamu hakuna Bani Umayya? Wapo. Hakuna Bani Umayya? Wapo. Kwani al-Imamu al-Hasan, al-Imamu al-Hussein alikuwa akataza nini? Leo ona nguvu kubwa mtu anayotumia katika membar, anatumia katika membar, eti katika membar anatumia nguvu kubwa kusema tu maulidi ni bidaa, na kila kwenda kwenye maulidi ni kwenda, anaenda kwenye maulidi ni mtu wa motoni. Nguvu hiyo kubwa anaitumia eti watu wanapokusanyika wakamtaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wale watu wa motoni. Haya, peponi ni nani? Hebu ndo Bani Umayya. Al-Imamu Al-Husain alayhi salam ndo alitoka kwa khitba kama hizi. Al-Imamu Al-Husain ndo alikuwa anazuia mipango hii ya watu kuona kwamba akizungumzwa Mtume na kusifiwa Mtume na Qur'ani ikasomwa, eti vikao vile vikawe mbida, na mtu anatumia nguvu nyingi, lakini hayuko tayari kutumia nguvu nyingi hiyo hiyo, nguvu hiyo hiyo kubwa kuwazuia watu kwenda baa. Hayuko tayari. Katizameni nyinyi kwenye mitandao sasa hivi, zile yalipoanza masiku ya Ashura yamefanyika nini? Kuna watu katika hao hao system ya Bani Umayya wanajua nyinyi katika masiku 10 mazungumzo yenu yanakuwa ni Ali, mazungumzo yenu yanakuwa ni Hasan, mazungumzo yenu yanakuwa ni Hussein, mazungumzo yenu yanakuwa nani? Bibi Fatima. Kisha wao wakatengeneza unwani nini mbadala, wakawa na unwani zao ili nini? Ili kuwafahamisha watu, bwana, ukimsikia katajwa Ali ni ushia wenyewe, ukimsikia katajwa Hasan ni mshia wenyewe. Sasa hizi nguvu hizi kubwa wanazozitumia, lau angalizitumia mwaka jana kidogo, katika kabla ya kufika masiku ya Muharram, palitengenezwa sistimu nzuri. Wale ambao walikuwa wanataka kuzuia hizi majalis walitaka kuzizuia, wakatengeneza system nzuri. Yani maana yake wakafanya hivi, vita ya Karbala wazungumze kwa system yao, kama ambavyo nyie vita vya Karbala mwazungumza kwa system hiyo. Sasa ikwenda hivyo. Sasa pameandaliwa katika ile system ya Bani Umayya, pameandaliwa watu. Sasa ndio huyo namna tulikofika, ambapo kule al-Imamu al-Hussein alikuwa anapazuia kama kutajwa mtume ni bid'a, kama kutajwa mtume mahala anatajwa mtume mkwenda motoni. Haya, kutajwa kwa Ali kutakuwaje? Ikiwa kumtaja mtume ikiwa tu pamekuwa maulidi yamefanyika, ile tayari yatupeleka motoni.
Kwa sisi tu kwenda kule kumtaja Mtume. Haya, akiwa Ali, ikiwa tawassuli ya kutawassuli kwa Mtume, a'azzu khalqillah, kiumbe mtukufu ambaye mfano wake hakuna, ikiwa tawassuli mbida, tena nguvu inatumika kubwa na membari zinatumika kubwa na misikiti inatumika kwa nguvu kubwa, eti kumkataza Muislam kufanya tawassuli kupitia Mtume, kutakuwa na tawassuli ya Ali tena kama alokuwa nayo al-Imamu Shafi'i? Itakuwa haipo. Kwa hiyo utaona Bani Umayya laibu dauran kabira, mpaka leo athari zake tunazoziona, kama vile maarakatul Karbala, kama vile haraka ile ya Karbala, ule mfumo wa Karbala kama ulivyoleta athari nzuri leo, wakabakizwa utajo wao mpaka leo tukawa twazungumza aya zinazozungumza Ahlul Baiti, twamzungumza Ali, twazungumza ni lile la al-Imamu Hussein alayhi salam. Bibi Fatima alipofariki, Ali bin Abi Talib aliona mvita hivi, je, hawa wana Fatima hawa, manake Hassan na Hussein, wajiweza wenyewe? Watajiweza wenyewe? Na masala ya Karbala Bwana Mtume aliyaeleza kwa mdomo wake kabla ya kutokea. It means what? Ali bin Abi Talib anajua, sio? Masahaba wanafanyaje? Wanajua tukio la Karbala kwa sababu Mtume kalieleza, na tena kalieleza kwa ufasaha zaidi kuliko tunavyoeleza sisi. Tena na likapewa majukumu makubwa ya kila Muislamu, alielezwa jambo lile. Sasa angalia Ali bin Abi Talib alipokufa Bibi Fatima, akamfuata ndugu yake Aqil, akamwambia, ewe Aqil, nataka kuoa mwanamke ambaye lau nikimuoa atanizawadia mimi na kunipa watoto mijemedari kweli kweli, mikamanda kweli kweli, kama nilivyo Ali bin Abi Talib. Mwelewa hii sentensi? Anamwambia Aqil, ndugu yangu, mimi lao nitatafuta naweza kufeli, lakini nitafutie mwanamke ambaye mwanamke huyo mkimuoa atanizalia mijemedari katika Uislamu. Ndio akaolewa nani? Aqil akamwambia kuna mwanamke, kuna koo ambalo lina wanawake wakizaa huo huzaa mijemedari, huzaa mijemedari kweli kweli itakayosimamia Uislamu, mijemedari kweli kweli itakayosimamia kizazi cha Bwana Mtume. Ndiko akamuoa nani? Ummul Banin. Alipomuoa Ummul Banin, Ummul Banin akazaa mijemedari kweli kweli, mijemedari kweli kweli. Leo majlisi ya saba ni ya nani? Ni Abu Fadhl al-Abbas. Abu Fadhl al-Abbas ni uzao gani? Ni ile tiketi ya Ali bin Abi Talib ya kupata mwanamama atakayezaa mijemedari katika Uislamu itakayosimama na al-Imam al-Hussein. Ndio akapatikana nani? Abu Fadhl al-Abbas. E wallah, kamuulizeni Yazid bin Muawiya, wama adraka ma Abu Fadhl al-Abbas. Abu Fadhl al-Abbas ni nani? Yazid bin Muawiya na jeshi lake katika watu ambao walikuwa wamewekewa alama kwamba lazima huyu tuhakikishe katika vita, ili vita iishe lazima kuna watu lazima tuwapointi. Mtu wa kwanza kabisa alikuwa ni Abu Fadhl al-Abbas, mwale jemedari kweli kweli. Tuangalie namna kumalizana nalo kweli. Al-Imam al-Hussein jemedari, lakini kabla ya kumfikia al-Imam al-Hussein lazima tumvunje nguvu al-Imam al-Hussein. Ndio Abu Fadhl al-Abbas. Tazama Abu Fadhl al-Abbas katika mapambano, amepambana na pambana. Abu Fadhl al-Abbas katika Karbala pale kaua, lau nikikutajia watu aliowaua katika vita vya Karbala huwezi kutasawwar Abu Fadhl al-Abbas. Lakini Abu Fadhl al-Abbas kitu kimoja tu kilikuja kumnyima nguvu katika vitu vile. Kama lau sio kitu kile, Abu Fadhl al-Abbas angalikuwa na nguvu kubwa sana. Ni mahema ya watoto. Abu Fadhl al-Abbas anapambana, watoto wanalia, wanataka maji, wanataka chakula. Abu Fadhl al-Abbas yuko mwenyewe katika maaraka, anatumia nguvu kubwa, ye mwenyewe hana maji, Lakini Abu Fadhl al-Abbas anasikia wanawake wanavyolia, analeta habari watoto wanakufa, sio kwa sababu wameshika upanga. Abu Fadhl anapambana kila kirudi, anawaambia nitawarudia, mpaka mara ya mwisho Abu Fadhl al-Abbas akaona hakuna njia zaidi ya kuwarudia watoto na wanawake. Akarudi katika hema Abu Fadhl al-Abbas, akafika akiangalia kuna watoto wamekufa kwa sababu ya kukosa maji. Abu Fadhl al-Abbas akigeuka, anaona wanawake wanazidi kufa kwa sababu ya kukosa maji, anaona watoto wanazidi kufa kwa sababu ya kukosa maji. Abu Fadhl al-Abbas akawaambia watoto, nitakuleteni maji. Nabadilisha dira ya mapambano, mapambano yangu ni kuyafikia maji, njia pekee ni mimi ya kufikia maji. Abu Fadhl al-Abbas akachukua nafasi hiyo, kabadilisha mstari wa vita, anamfuata al-Imam al-Hussein, anamwambia al-Imam al-Hussein, nguvu ya kupambana sina, watoto wanakufa, nguvu yangu itakayonipa pekee katika mapambano, niruhusu nikawaletea watoto maji, niruhusu nikawaletea wanawake maji, ndio niweze kuwa na nguvu ya kuendelea katika mapambano. Al-Imam al-Hussein anamruhusu, anamwambia Abu Fadhl al-Abbas, utawezaje kukata jeshi kubwa mpaka ukayafikia maji wewe ukiwa peke yako? Abu Fadhl al-Abbas, hatuna wanajeshi wa kutosha, nani wataweza kukuwafikisha ukachukue maji? Abu Fadhl al-Abbas naambia katika riwaya akaondoka na baadhi watoto wanahitaji kulindwa. Al-Imam al-Hussein lazima awe na wasaidizi, akachukua wachache katika wanajeshi. Abu Fadhl al-Abbas akatembea kuyafikia maji, mpaka katika kuwafikia maji alihakikisha ataua kila mlinzi ambaye alikuwa anazuia maji yale wasiweze kuyapata. Bilfi'l Abu Fadhl al-Abbas akafanikiwa, yuko na chombo chake cha kutekea maji, kiriba chake cha kutekea maji. Alifanikiwa kweli kweli katika mapambano yake. Nguvu za nani? Za watoto ziko katika moyo wake, nguvu za watoto ziko katika mgongo wake. Alifikia maji Abu Fadhl al-Abbas kwa huruma yake kubwa na wale watoto, kwa huruma yake kubwa ya wale wakina mama, akahakikisha anafikia maji, akafikia maji Abu Fadhl al-Abbas. Alipofikia maji akayachota Abu Fadhl al-Abbas katika kiriba kile, akajaza maji. Lakini maadui kule wakapata taarifa, wakaambia Abu Fadhl al-Abbas kaangamiza majeshi yetu. Abu Fadhl al-Abbas mapambano yake sawa sawa, ukipambana naye mtapa huwezi kupambana naye mkiwa watu wachache. Tunahitaji nguvu zenu zote kwa ajili ya kumkabili Abu Fadhl al-Abbas. Majeshi yote yakamwelekea kule Abu Fadhl al-Abbas alipo. Abu Fadhl al-Abbas kashateka maji, sasa ni lazima ashike maji na lazima upanga ufanye kazi. Alipokuwa hana maji, upanga ulikuwa unamshughulisha, upanga unahama baina ya kushoto na kulia, upanga wake ana uwezo wa kumudu vizuri, alikuwa hana maji, lakini sasa ana maji amana, amewaahidi watoto lazima atawafikishia maji, wanawake atawafikishia maji Abu Fadhl al-Abbas, na maji lazima yalindwe ili yaweze kuwafikia. Abu Fadhl al-Abbas akawa ameingia katika mitego miwili. Wakati huo huo upanga wake lazima uyalinde maji, kwa sababu kulinda maji ni kuwalinda watoto na wakina mama, lakini wakati huo huo lazima ya maji yawe salama, yasimwagike, yafike. Ndo Abu Fadhl al-Abbas wakati anatoka na kile kiriba, tayari majeshi yamemzunguka kila mahala. Abu Fadhl al-Abbas aliposhika na mkono wake wa kulia, wakaambizana maadui, hatuna shida na mkono ulioshika upanga wa Abu Fadhl al-Abbas. Ule mkono ulioshika upanga haumpi nguvu, lakini nguvu yake iko katika mkono ulioshika maji. Abu Fadhl al-Abbas katika mkono ulioshika maji, maadui wakaukata ule mkono wa Abu Fadhl al-Abbas. Abu Fadhl al-Abbas akaona ni wajibu niyazuie maji. Abu Fadhl al-Abbas akaachia upanga akayazuia maji, afikishe yale maji, lakini maadui wakakata mkono mwingine wa Abu Fadhl al-Abbas. Abu Fadhl al-Abbas maji yakaanguka katika ardhi. Kitu kilichomuua kwa uchungu Abu Fadhl al-Abbas ni kuona maji yale yanaishilia chini, sio mapanga aliokuwa akimkata, sio mapanga aliokuwa akimkata, sio namna mavisu aliokuwa, sio mishale alikuwa akimchoma. Uchungu wake ni kuona yale maji yanapotea katika ardhi, macho uchumi yale maji mpaka anakauka katika ardhi. Abu Fadhl ndo anakosa nguvu, anakufa Abu Fadhl al-Abbas.
Huyu ndo mwanamama alozaliwa na Ummul Banin, ambaye leo watu wengi wameghafilika na Ummul Banin. Huyu ndo Ummul Banin alomzaa Abu Fadhl al-Abbas. Ndio namna alivyoplay pati yake Abu Fadhl al-Abbas katika siku ya leo. Abu Fadhl al-Abbas akawa amepata shahada yake. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.